بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله:
باب ما جاء في أن الله احتجز التوبة عن صاحب البدعة. Huu ni mlango wa kuelezea nusus zilizokuja kwamba Allah amezuia toba kwa mtu wa bid'a. Inna anna Allah ihtajaza at-taubata an sahibi al-bid'a. Allah amezuia toba kwa mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a hatubii. Allah ameizuia toba yake mpaka awache ile bid'a yake. Hadha marwiyun min hadithi Anas wa min marasili al-Hasan. Hii imepokewa katika hadithi ya Anas, pia katika marasil za al-Hasan. Qala Sheikh al-Fawzan: hadha fi bayani al-wujuhi allati takunu fiha al-bid'atu sharran min al-kabira. Hii ni katika kuelezea zile njia ambazo inakuwa bid'a ni shari kuliko dhambi kubwa. Tumeelezea kule nyuma hadhi alwujuh. Sheikh ameelezea katika darsa iliyopita wujuhu kauni albid'ati ashadda min alkabair. Ameelezea njia nyingi huku kwamba yule mtu wa bid'a anaona yuko katika haki, na pia yule mtu wa bid'a ni kwamba hafikirii jambo la toba, na kwamba mtu wa bid'a haoni kwamba yeye ni asi. Halafu mtu wa bid'a watu wanamfuata kwa bid'a yake. Wujuh kauni albid'a ashadda min alkabair. Sasa hii hapa pia anaelezea tena kwamba njia nyingine ya kuwa bid'a ni shar kuliko kabira. Anna sahibaha, qala fa min alwujuhi anna sahibaha la yuwaffaqu litauba, ni kwamba jitu la bid'a haliwafikishi kutubia, linaendelea tu na bid'a zake. Fa min alwujuhi anna sahibaha la yuwaffaqu litauba, ni kwamba mtu wa bid'a hawafikishi toba. Wayusirru ala bid'atihi, na anaendelea na bid'a zake. Jambo la tauba lataka tawfiq. Jambo la tauba ni jambo gumu, ni ibada ngumu, yahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah hamwafikishi huyu mtu wa bid'a kutubia, anaendelea tu na bid'a zake. Hadha huwa alghalib, hii ndiyo sana. Hii ndiyo sana. Li'annahu yara annahu ala haqqin, sababu huyu mtu wa bid'a anaona kwamba yeye yuko katika haki, wa annahu musibun, na kwamba yeye anapatia, si kwamba anakosea. Wa anna ma amilahu min ad-din, na mtu wa bid'a anaona kwamba hayo anayoyafanya ni katika dini, anaona hivyo. Wa annahu khairun, na kwamba hiyo ni khairi, si shari. Fala yufakiru an yatruka albid'a, mtu wa bid'a hafikirii kuacha bid'a, hafikirii kabisa kuacha bid'a, sababu aona ni katika dini. Basi dini gani hiyo haikufanywa na salaf? Kuna dini ambayo haikufanywa na salaf jamani? Ha? Ma lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu liyawma dina. Al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra, asema ma lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu liyawma dina, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati ule haliwezi kuwa sasa hivi ni dini. Masahaba wameacha sunna, wameacha dini. Hakuna jambo wameliacha masahaba katika dini. Vipi watakufanya hawa? Ingekuwa ni kheri, ingekuwa ni dini, ingefanywa na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, lakini sio dini kabisa mambo ya bid'a.
Kwa hiyo fala yufakiru an yatruka albid'a, huyu mtu wa bid'a hafikirii kuacha bid'a, sababu anaona yeye yuko sawa, yuko katika dini. Bikhilafi alasi, kinyume cha mtu asi, kinyume cha mtu asi, mzinifu, mlevi. Fa innahu ya'rifu annahu mukhti, huyu anajua kwamba ni mwenye makosa, wa annahu mukhalif, na kwamba yeye ni mukhalifu wa dini. Wa yakhafu min Allah, na anamuogopa Allah. Wa yatawaqqa'u al-uquba, anatarajia madhambi kwamba atakwenda kuadhibiwa, anakiri hivyo mtu asi. Falidhalik sar'ana ma yatubu al-asi, kwa hiyo ni haraka kutubia huyo asi. Sar'ana ma yatubu al-asi, ni haraka kutubia huyo asi. Wa yakhjal, na anaona aibu. Bikhilafi almubtadi, kinyume cha mzushi. Fa innahu la tadhharu alayhi nadamatu, haidhihiri kujuta kwa huyo mubtadi, haidhihiri kabisa. Walakinahu masrurun bibid'ati, lakini anafurahika huyu kwa uzushi wake. Wayad'u ilaiha, anaulingania uzushi wake. Fahadha min masawi albid'a, hii ni katika maovu ya uzushi. Anna sahibaha yaqa'u fiha, ni kwamba mwenye bid'a anafanya bid'a, wayad'u ilaiha, analingania watu wafanye bid'a. Ni katika masawi, maovu ya uzushi huu. Wa min masawi albid'a anna sahibaha la yuwaffaqu litauba, ni kwamba mwenyewe mtu wa bid'a hawafikishi kutubia, hapewi taufiki hiyo. Bikhilafi murtakibi alkabira, kinyume cha mwenye kufanya dhambi kubwa, fa innahu kathiran ma yuwaffaqu litauba, huyu mara nyingi huwafikishwa kutubia, akatubia akarudi katika haki. Kwa hiyo hii ni katika njia za kwamba bid'a ni ashad min alkabair. ثم لما قال الشيخ رحمه الله هذا مروي من حديث أنس ومن مراسيل الحسن، يقول الشيخ الفوزان حفظه الله يعني هذا الأثر إن الله احتجز التوبة عن صاحب البدعة، هذا مروي عن الرسول صلى الله عليه وسلم مرفوعا ومرسلا عن الحسن. Hii imepokewa kutokana na Mtume sallam marfu'an, akhrajahu Ibn Abi Asim fi Sunna wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman, wa mursalan عن الحسن, ni mursal kutokana na al-Hasan al-Basri. وذكر ابن وضاح عن أيوب قال كان عندنا رجل يرى رأيا فتركه، فأتيت محمد بن سيرين فقلت أشعرت أن فلانا ترك رأيه؟ قال انظر إلى ماذا يتحول. أسمع ذكر ابن وضاح عن أيوب anasema tulikuwa na mtu mmoja yara ra'yan fatarakahu, alikuwa akiona rai fulani kisha akaiwacha rai hiyo. Nikamfuata Muhammad ibn Sirin, mmoja katika tabi'in, faqultu, nikamwambia ashaurta anna fulanan taraka ra'yahu, je, umekushajua kwamba fulani ameiwacha ile rai yake mbaya? Qal unzur ila madha yatahawalu, muangalie anabadilika kwenye jambo gani. Baada ya kuacha jambo lile, rai ile mbaya, sasa amegeuka anafanya nini? Inna akhira alhadithi ashaddu alayhim min awwalihi, mwisho wa hadithi ni mkali zaidi kwa makhawarij kuliko mwanzo wake. Yamruquna min alislam thumma la yauduna ilayhi, wanatoka katika Uislamu kisha hawarudi tena kwenye Uislamu. Yaqulu hadha rajulun kana ala bid'ati alkhawarij, huyu mtu aliyotajwa na an Ayuba hapa Ni kwamba huu ni mtu alikuwa katika uzushi wa makhawarij, fatarakaha, akawacha bid'a hiyo. Fasurra alladhi raahu wa fariha, akafurahishwa yule aliyemuona na kufurahi. Wa dhahaba li Muhammad ibn Sirin, akaenda kwa Muhammad ibn Sirin, wa huwa min a'immati tabi'ina rahimahullah. Wabasharahu, akampa habari za furaha, anna fulanan tahawwala an ra'yihi, kwamba fulani ameiwacha ile rai yake ya ukhawarij. Fama surra ibn Sirin bidhalik, hakufurahishwa Ibn Sirin kwa hilo, bal qala lahu, bali alimwambia undhur ila madha yatahawalu, mwangalie anabadilika kwenda kwenye jambo gani. Je, kwenda kwenye sunna, kwenda kwenye haki au vipi? Li'annahu laysa bitariki albid'ati, laysa bitarikin albid'ata ila sunna walakin ila bid'atin thaniya. Sababu yule si kwamba amewacha bid'a kwenda kwenye sunna, la, amewacha bid'a ile amegura kwenda kwenye bid'a nyingine ya pili. Hadha min fiqhihi rahimahullah, hii ni katika fiqhi ya ilmu yake huyu Muhammad bin Sirin. Tafahamu? Kwa alimjua kwamba ameacha ukhawarij akenda kwenye bid'a nyingine, si bid'a gani ya murji au ya nini, hakwenda kwenye sunna. Hadha min fiqhihi rahimahullah. Limadha? Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala yamruquna min ad-din thumma la yauduna ilayhi, wanatoka katika dini kisha hawarudi tena makhawarij. Si rahisi khariji kurudi katika haki, sio rahisi, watajilipua mpaka wamalizike. Waacheni tu, waacheni tu, watajimaliza wenyewe. Hawana hata akili, wana akili pia hawana. Da, subhanallah, Allahu musta'an. Qala fabnu Sirin lam yatawaqqa minhu at-taubata min al-bid'a. Kwa Ibn Sirin hakutarajia kutubia na ile bid'a, walakin tawaqqa minhu an yakhruja min bid'atihi ila bid'atin sharrin minha, alitawaka na kutarajia kutoka katika bid'a yake ile kwenda kwenye bid'a mbaya zaidi kuliko hiyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam yamruquna min ad-din thumma la yauduna ilayhi, hao makhawariji wanatoka katika dini kisha hawarudi tena kwenye hii dini, ni moja kwa moja tena. Wa hadha huwa alghalibu alayhi, hii ndiyo sana. Wa hadha mushahadun fi khawariji alyawm, hili jambo linaonekana kwa makhawariji wa sasa. Lau tundhiruhum laylan wa naharan, lau unawapa maonyo usiku na mchana, watuhadhiruhum watundhiruhum ma tahawalu an bid'atihim abada, hawaiwachi bid'a yao milele ya ukhawarij. Hadha shay'un mushahad, hili jambo linaonekana. Liannahum yarawna annahum ala haqqin, sababu wao wanaona kwamba wako katika haki, wa ala sawab, wako sawa. Wayuzayinu lahum shaitanu hadha, shaitani anawapambia jambo hili. Wala yarauna annahum illa ala haqi, hawaoni isipokuwa wanaona kwamba wako juu ya haki. Falinsanu idha lam ya'tarif bil khata'i fa innama yubtala bima huwa ashaddu, mtu asipokiri kosa anapewa mtihani wa kubwa zaidi kuliko hilo alilonalo. Wa hadha sha'nu almubtadi'a, hii ndiyo hali ya hao wazushi. Wa hadha min fiqhi al-imami Muhammad ibn Sirin rahimahullah annahu la yatawaqqa'u anna al-kharijiyya yatubu min al-bid'a, hatarajii kwamba khariji atatubia na bid'a hiyo ya ukhawarij, lakin tawaqqa minhu an yadhhaba ila bid'atin ashadda, lakini anatarajia kwenda katika bid'a mbaya zaidi. Wadhalika akhdhan min qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni kwa ajili ya kuchukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, yamruquna min ad-din wala thumma la yauduna ilayhi, wanatoka katika dini kisha hawarudi tena kwenye dini hii. Farrasulu la yantiqu anil hawa, Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake.
Wala budda an yaqa ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, lazima yatokee haya aliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasuila Ahmad ibn Hanbal an maana dhalik faqal la yuwaffaqu litauba. Imamu Ahmad aliuliziwa kuhusu maana hiyo, inna Allaha ihtajaza at-taubata an sahibi al-bid'a, akasema la yuwaffaqu litauba, hawafikishi kutubia. Ndiyo maana ya hadithi hii. Ay suila an qawlihi sallallahu alayhi wasallam yamruquna min ad-din thumma la yauduna ilayhi, yani la yuwaffaquna litauba, kama ile ihtajaza. Hii pia maana yake ni hiyo hiyo, yamruquna min ad-din thumma la yauduna ilayhi, yani la yuwaffaquna litauba, hawafikishi kutubia. Lianna at-taubata hiya ar-rujuu, sababu toba ni kurejea kwenye haki. Yuqalu taba idha rajaa, taba au anaba idha rajaa an khataihi, akiwacha lile kosa lake akarudi kwenye sawab, ndio inaambiwa taba. Fahum la yatubun, kwa makhawariji hawatubii au watu wa bid'a hawatubii.
Hadha wallahu alam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.